I'm assuming a whole garage maside za pass hiyo ina kula do mingi sana.
Na si niko na do.
Na hii accident ya BM ili happen wapi?
Accident, bro, nilipiganga hiyo accident hapa. It was another car that has a story hiyo in itself pia. It was actually an M3, E36 M3. E36 M3 ilikuanga imejengwa noma sana, 3 liter S50 B30 engine. Tulikuwa nakimbia, bro, kama fucking, yani unaget. So si mi nilikuwa nimeuziwanga, alikuwa nimeuziwa boy wangu anaitwa Kolo. When Kolo got that car, yeye akaiogopa because even the wife was pregnant, nini nini. So Kolo calls me, "Ni aje bro, hii gari nilibuy." Kwanza Kolo alinipigia before hata inunue, "Unaonaje hii gari?" Nikamwambia, "That's a very nice car. It has power, it has nini, so you don't have to be scared about it. If you want it, if your heart wants it, you just buy it." Because you know him, he had felt that kitu ya BMW, that bag imemhit. Ambia, "You buy the car." So when he bought it, about 2-3 days later, he's like, "Hey, mimi naogopa manze hii engine, hii gari iko na mbio sana." Now there was a mechanic who was at my place, ndio alikuwa amejenganga hiyo gari, and there was something that he needed to do on that car. So Kolo drives it over to my showroom. Akikuja kufixiwa, mi naiangalia hivi. Then I had a Forester pia nilikuwa nimebuy.
Yeah. Yeah.
So Forester ilikuwa imesimama hiyo side ingine hapo hivo. Kolo anaangalia hiyo Forester na mi naangalia E36 ya Kolo. Hey, kidogo tunaangaliana, shindo sasa hapa kutaendaje? Kolo tells me, "Ni aje, si basi tu trade in?" Na mimi naambia, "Hey, basi si tu trade in, wewe chukua Forester, wewe uniachie nini?"
Kwanza by nini unamaanisha uko lo moja?
Hapa Hill sasa nilikuwa nisha move hapa Hill sasa, when I made that transition from
Yeah. Nauliza uni uko lo moja tunajua mazi mwingine.
Hapana, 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 ni Kolo tu mwingine hapo tu kadila.
Oh, okay. Yeah. Okay.
Shout out, big up Kolo.
Yeah.
So Kolo tukapiga swap, nikachukua hiyo M3, Kolo akachukua hiyo nini, hiyo Forester.
Mm. Subaru.
Waacha mbogi isikie Span amenunua hiyo E36. Bro, watu walishika ndimu, wengine walijam because yani it was one of the best actually. And that time I was fiekaing all the E36s in Nairobi like nonsense yani.
Yeah.
Majamaa kusikia mpaka ile noma yani imeshakuwa ya KOB, makasiriko nini, kwende huko, mi sitaki kujua. Na ilikuwa deal moja noma sana because pigging the sabus where now I give Kolo the Forester, I take the E36. It literally is like I bought the car for way, way, way below yani the actual price for the car.
Yeah. Yeah.
Sasa nimekaa nayo, it didn't sit well with very many people. Huyu jamaa kwanza yeye ametokea tu juzi BMW. We ni nani? Unajua hii industry iko na magatekeepers. Huwezi kuja tu ati umesha take over hivyo. So actually vitele mingi nasema nimepigwa na BMW is the so called gatekeepers.
Yeah.
Nimekuja kuchafua soko. I make it happen. Unauza bima na mi sikuuzi spare, lakini najua pale hiyo spare inauzwa. So instead of me broking you, ni aje, shika hii namba, enda ubuy spare kwa ile duka. Ikwangi 80,000, hiyo spare ni 30,000.
Yeah.
So wase wengi hata wale mabima zilikuwa zimelalanga walianzanga kuziamsha. Hey, bro, ni aje hii kitu tunafanyagaje? Where do we, I say, if you want that car fixed, take it to that person. If you want this, you want to buy this, that. It didn't sit well with, because they were making like some very nasty markups. Then they're actually the people who are making it difficult for guys to own this car. Mi nataka hizi dinga ziko kwa baro ndio niweze buy na niuze, ama niuze ama mtu mwingine abuy.
Yeah.
Au zikilala manze unapatiwa bei ya chuma manze, unasikia nikaa yani unataka kutoroka yani. Kitu it's like 50,000 cheaper. So majority of guys walirudishanga madinga zao kwa baro. There's the hype ikapanda kabisa, run za mabima yani wase wameanza kupull up yani unaget.
Yeah.
Wazile zilikuwa zimeanza kudedi dedi, zimeanza kuamka amka. Mi look naangalia hivi nasema, I'm proud of this one that I've figured, you understand? So that is how it started with those BMWs. Now again is the fact that I understand them sana, ndio pia unaona zikakuja nime collect mob sana yani.
Yeah, nimecheki.
Yeah. So for me it's passion combined with business.
And also living my dream. That's why it becomes very easy for me. It's not easy, but it looks easy, but
Yeah,
si rahisi.
yeah, si rahisi hiyo najua.
Yeah.
So hii ni nini unataka kujua? Ulikuwa na race, ulikuwa umetoka?
So hii E36 si nimeibuy huko kwa Kolo, sasa niko nayo natumia. So we did a run for, we were going to kunaitwa huko past Isinya huko,
Magadi.
Nana del Nana what sijui, si Narok, Ololokwe.
Yeah.
We were doing a run to Ololokwe. So tumetoka tumeenda safi, tumeshaingia hiyo stretch ya inaitwa Isinya ya kuteremka sasa. Nilikuwa nimekapea fika kona fulani hapo hivo, piga tu hiyo kona hivi, wameweka ile nini, ile hii barrier ya county.
Oh.
Gari nayo bro, kusema kweli ilikataa kusimama. Yeah, I think the brakes failed. It had a brake jam. So nimejaribu engine braking, nimefanya nini, bro, kula trailer head on.
Oh, ilikuwa trailer.
Literally bro, sijai post hizo pictures or the videos bro, but aitandika. Huyo mse wa trailer aliona nimefika, na yeye pia kutaka kudai, alitoa kichwa akaniachia hiyo body nyuma. So mi nikaingia huko chini.
Oh.
If you look at that car, ukiangalia kwa kioo, kuna ile pillar pale nyuma pale body pale chini kwa container inakuanga ilisimamia hapa kwa nini yangu. So ilipiga gari katani ikaangalia ile side ingine. Hakuna mtu alikaribia hiyo gari bro for close to 5 minutes. Hata mmoja.
Ya kuzuka nafikiri umeenda.
Yeah, so akona jo Mgadhengo sameshago. So dem mmoja tulikuwa naye anaitwa Superwoman. Actually nianza kuita Superwoman hiyo siku. Alikama aka yeye ndio alikuwa first kufika kwa scene. Niangalie huko ndani, ameshika mlango hivi haifunguki. Ameing'oa hivi ikadunda huko hivyo. So kanitoa ndani, nilikuwa nimevunjika mguu. Alafu side nyingine hakuna viatu. So ukikanyaga ile lami, unajua pia ni saa 8, kalami kameiva kuiva. So mguu imevunjika na haiwezi kanyaga chini. So naambia naungua. Wanashindwa naungua nini na hakuna moto. Waelewe, oh, I can't even talk. Hapa hivi pana bleed nini? Mbia naungua hapa hivi. Unaungua. So ndo mmoja akashikanisha akanipatia viatu nikavaa. Kimbizwa hosi hapo. So ile imevunjika inauma. Hii ingine imechomeka bro yani. Sikia hiyo pain yani.
Yeah.
Ilikuwa noma. Kaingizwa hapo Bliss, first aid, faster faster blah blah, nikaletwa mpaka Nairobi tena, Kitengela, Nairobi Women's. Kundo nikapigwa plaster nini nini na nikarudi home. Gari kabaki huko hivyo. Stayed there for like 3 weeks, a month, ndio tukaiendea. Haya nikuambie kitu bro.
Yeah.
Kuna watu walisikia nimepiga hiyo accident na hiyo gari, walieka bash jioni. There was a polite meetup bro.
Yeah?
Nimegongesha, imeisha, imeenda.
Oh, hawako na furahia ukiwa nayo?
Bro, man, they were never happy bro.
Kwani hii ka community yenyu, unajua from the outside huwezi jua ati yeah.
It's like a cult, eh?
Bro, listen. Ushaijiuliza mbona unapata kuna run leo watu wameorganize kama event, kama for example like hata Masinga TT. Yani there's another guy the same day pia yeye ameweka event yani. You start wondering like, you just huwezi ngoja next week. Why? Kuna kamati mingi sana inaendelea. But then again kuna tu yani there is these people who now move as families and units, ile ya ukweli ya ukweli. You get? So hiyo community pia kuna tu watu wake. And also it's not ni life in general too. There are people who will hate you when you're winning, especially when you keep getting the good stuff.
Yeah.
Mbona huyu msee upatanga hizi madili zote zimwangukiaga? Mbona huyu msee, why every time it has to be this guy? So when you start having that ka feeling, alafu hii side urudi upate tena msee ako na tu feelings kama uto, uende tena upate msee ako na uto tu feelings, watu wanakujanga wanakuwa normal na wana na mediocre, and they feel like that not having is perfectly normal. They endorse that kind of mentality, you get?
Yeah, mentality.
And those are the dangerous people out here bro, because wako wengi sana na wamenormalize. If they see hata we ukiwa kwa hiyo group and then you start winning, Utaanza tu kuona majamaa wameanza kuona ni kama una move different, yani. Then they start ganging up, they try to pin your success down and such things. That's why unaona nakwambia mabeste, you have to be very careful of the people that you break bread with. Those are dangerous people, bro. So ikiwezekana nyamaza. Just move in silence ikiwezekana. So wameweka bash juu nimepata accident nini. Life ika happen, bro, and I lost that car. I still have it.
Yeah, nilicheki umekeep.
Niko nayo hapo. Hiyo nataka kushoot now video, I want to reenact that scene, blah blah blah. And possibly nitakuiweka tu mahali nikielevatingi, yani, because that was for me was now the like moving to the next chapter of my life with BMWs. I am not here because I was meant to be here. I am here to stay. Thank God I have been in a position also to own pretty much all the models up to around 2014. Nishazi own, nishazi drive. It's not an experience you get to see every day or to you know. And I feel like also bado ndo naanza, yani. Bado next 5 years is to make BMW ikuwe sasa kama Axio. You understand? But yani watu wa ball, yani let guys get out of that hii gari ni expensive mentality. Hii gari chuma ya Harrier sasa ni expect kuliko ya BMW Harrier new shape. Headlight ya Harrier ya Toyota ni expect. Shock ya Toyota genuine, it is more expensive than a BMW shock. This is the just because you have an alternative of cheaper, does not make it that hiyo kitu ati ndio poa or whatever. It is just that alafu pia watu wako na culture ya kusoma na kufanya research, yani that is what is failing us as a third world country. Tunafocus sana na mtu akiona flatbed, hey, flatbed, hey. Flatbed ni thao 4, bro. Usitengeneze gari kando ya barabara, unaweza gongwa ukufe na trailer ime lose brakes. Beba gari yako mzuri ndio utengenezee kwa garage, unanipata?
Yeah.
In fact, kwanza mtu yote na head flatbed au ndio watu bado kwa club wanataka kuletewa tei na ile gari inawaka huko imewaka nini nini. Hiyo mbwa akinipeleka huko bana. Yeah.
Oh, okay. So alafu nimecheki hizi nini zako unaita boosting hii, like 'cause boosting, pimping, tofauti ni
The before and after settings, me I call it settings, yani mi naita settings.
Yeah.
It's basically restoration, yeah. Yeah, you know, kuset. Yeah. One project a day keeps a lot of bullshit away. When you're busy focusing on important things, you'll not have time to go and start discussing people. Kama nilikuwa na buy tei za 30,000 kila weekend, if I save for 2 months, that's close to 200,000. A project car will cost you about 200 to 300,000. You understand? Then you just jenga it pole pole. It's more or less of something that yani ile kitu mi hufanya free time yangu bado ndio bado mi hufanya nikiwa busy yani. Yani finding that thing that sets your soul on fire and creating now your legacy, your brand and revenue around it makes it very easy.
Okay.
Yeah. So,
So hii restoration, how does it work? Unatafutaga ndai iko kwa accident, unaenda una
kuna hapana, si chukuangi gari ya accident, by the way. I don't take accident cars. Labda kama imegongwa wing or something, but I don't restore accident cars. Nataka ulilemewa, ikapiga gearbox, ikapiga engine, unajua. Because also there's a lot of factors to consider when you're buying a car to restore. Not all old cars are classic cars, and not all classic cars are old cars. And not only classic cars can be restored. There's so many factors. Unapatanga mtu ameona nimejaribu kuset, amekimbia huko, amebuy dinga, ameanza kuset, ameachia katikati. Kwanza kitu ya kwanza, huwezi buy gari iko na kazi kila mahali. Hiyo ni time wasting. You understand? Is papers iko sawa? Do you rust? Kuna vitu mob, kuna aspects mingi sana that hiyo is a whole discussion in itself. So these are the things that people need to understand. Once you figure that out, so you know you decide what brand works for me. Kuna boy wangu tulianza na yeye nini Subenje. Akajaribu Subenje ikakataa. Tukajaribu Mercedes na yani to MK. Tukiwa tu Kangundo Road, akajaribu Mercedes moja ikakubali. Akajaribu ingine ikakubali. Nikamwambia MK, Manze usirudi Subaru, zoza na hiyo Benz.
Yeah. Benz.
Ninja sahii uko kwenye hii inaitwa JML yake safi, and a couple of other stocks is pushing. You understand? So you identify what works for you.
Yeah.
So it's just the same script, but now the product could be different. Discipline, information, soma, learn, understand. Alafu unasonga tu hivyo. So that is exactly what is happening with me, with what I do. I know what to restore and I don't take every car.
Okay.
Lakini kuna gari nitachukua yenye watu watakataa kuchukua. Because again, me, I'm not a guy of mob psychology. Ati fit in a certain WhatsApp group like this, alafu you have 2 or 3 people who usually set how you do business, how you think, how you do what. I don't subscribe to such. I will use that information to go and gather more information, but not take everything as the gospel truth, what you're being told there. I am a firm believer of research, understanding, and also yani being a hands-on guy.
Yeah.
Wacha niguze inichome, nijue inanichome up to this level so that I am able to avoid hiyo kitu on my next move.
Okay, na nini? So budget tuseme msee anataka BMW poa na just starting out. Unafikiria budget?
Bima safi uko na kama so nne hapo.
Yeah.
So nne una drive. I see a lot of people making a lot of very big mistakes here. Mtu amepata so nne yake, amekimbia Mombasa, amechukua gari ya 1.2. Akishachukua dinga ya 1.2 analipa loan. Siku, the first 1 month he is excited because gari ni yake, ameset. Unajua? The second month, okay, it's just I have a car. The third, fourth month sasa ushaizoea. It's now paying that loan is becoming more of a burden.
Yeah.
Kidogo mtu amekaa hivi, gari imeanza kuitisha. Sasa unashindwa, sasa hii gari sasa ukianza kuiangalia tena imekuwa ni kaa badha. Whereas you'd have simply taken your 400,000, buy a car that is running. You understand? It will not be 100%. But then again, that's why I say, identify what works for you. There are forums for these particular cars where you can actually sit and mnaongea, discuss, WhatsApp groups. Yani, to understand. Kuna mtu ashaikuwa hapo before, hii gari na behave hivi hivi. Chukua gari yako ya 400, si sort your engine out kabisa. Sawa. Toka engine ingia suspension, maliza suspension yako, alafu sasa ingia luku. Unaona? Lakini the most important thing, uko na logbook yako home. Uko na logbook yako home. Hiyo logbook ndio inaweza kutoka uso next time. Gari inaweza tokea vinoma sana.
Yeah.
Mjamaa akwambia tu, bro, manze niuzie hii gari. So hii gari nimespend, nibuy hivi, nibuy. So mi ukiniongeza kama so juu, niko sawa.
Sawa.
Unarudi ground tena. Unatafuta ingine. Hii time watu hapa corona ikiingia bro, biashara mingi ziliharibika. Mi labda tu naweza sema sales ilikuwa low in terms of ati wase wabuy juu hawana do.
Yeah.
Lakini ati ile ati dead stock or whatever, hiyo mi siku hiku ni kujia na hiyo design. Only that what was difficult for me is I was just making the transition from the Subaru to BMW. You understand? But in terms of investment, nilikuwa sijaekelea ati ile ya kujiua sasa ati kimekuramba ile hivyo. I was smart with my finances. I can afford a 10 million car if I want today. I will not buy a 10 million car. I will take my 5 million and buy a bunch of 600,000 cars. Out of those 600,000 cars, najua kila gari iko na profit ya so mbili, so tatu, depending na vile umeset. It's just being smart.
Okay.
Yeah.
Oh, okay.
With 400,000 young people, wachana na obsession ya number plate. Number plate haiwezi kukusaidia. Number plate hakuna waya imetoka kutoka kwa hiyo K letter D ikaenda mpaka kwa engine. Thank God pia unaona sahii hata ukiangalia mtandao bro, unaona Toyota 100 mavijana wameanza kuamsha mbaya sana. And not just vijana only. It is the people are beginning to understand that this number plate mentality
Yeah. Yeah.
hayuko, yani unajua 200 300 yako una set na maisha inaendelea. There's a reason why Concours is being held once or twice a year.
Una understand?
Mm.
Kitu kama ni kali ni kali, if it's priceless, it's priceless. Na hizo konkas ukienda ni madinga mzee, lakini bei unapewa unaweza fika hata unabuy hata Prado 10.
Mm.
You understand? It's just understanding the basic fundamentals. Hizo gari hata zingine unapata wasee wako nazo home, buda alikuwa anatumianga, lakini wewe juu bado uko enclosed with that mentality ati yo gari ni hii na ni number plate. Ukiingia tu hapo kwa net to search tu kidogo, this one I have here, kumbe kitu ni do, kumbe kitu ni mali, kumbe naweza anzia life hapa hivi. Watu watoke hizo kwa hizo. Kwanza unless uko na hiyo do and you just feel like you don't want to pay it and they can cut it from your account, mi siwezi nunua gari na loan, bro.
Mm.
If you have whatever that can pay, fine. Kama wewe ni kamtutuka kung'ang'ana hapa nje, manzi, tafadhali usijaribu kununua gari na loan. Nunua gari na kutoshea bei yako, bro.
So nne ulisema haitakuwa 100, haitakuwa like shida apart from nini ndani inamaanisha viti zimeisha.
Yes. Utapata viti kutengeneza ni 20,000, 30,000. Sawa? Na ndio maana unaona tena rudi kwa ile point ya usichukue tena dinga iko na kazi kila mahali.
Yeah. Yeah.
Mm.
If you're going to work on the interior, make sure the engine is running.
Yeah.
If you're going to work on the engine, at least manze interior isikuwe unaenda kukula do.
Mm.
Kama imechapa zote mbili, manze body ikuwe mpya.
Mm.
You get? So that you usishinde, usiishi garage tena 10 years. Mi niko na all my classics, yeah?
Mm.
Including hata ile yenye sijafanya body sahi. Tukiingia tunasimamia Mombasa.
Mm.
Because the engine comes first to me. Cooling system, suspension.
Mm.
Shika key, nimekuuzia bima yako.
Mm.
Enda pale unaenda. Ishia pale unaishia, because it is things that I have worked on, yani najua nje na ndani.
Mm. Mm.
So usichukue gari yenye unaenda kuja kufanya job kila mahali. Minimize your expenditure, cost na hizo stuff, unaniget?
Mm.
Get the right people to work with you or the fundis.
Mm.
Fundi pia saa zingine ndio nakuanga tena ndio downfall ya watu na madinga.
Yeah.
False information nini. Research. Ingia YouTube, ingia Google, fanya research.
Mm.
Unasema Pajero ni mbaya na kuna mtu ana import Pajero hadi leo. Kwa nini?
Mm. Mm.
Unasema Range ni mbaya, zinaingia daily. Kwa nini?
Mm.
Unasema Bima ni mbaya, mimi nishauza zangu mbili leo.
Mm.
Na uko tu umekaa tu, yani wewe unasema ni mbaya. Kwa nini?
Mm.
Talk to those people. Stop going to your fundi yako ya Vitz, umuulize shida za BMW zinakuanga nini.
Mm.
Hata anajua ni engine gani iko hapo, ajui.
Mm.
Mm.
Unapata msichana kam showroom, amekaa na meko wake, I want a Bima. Meka anafungua engine hivi.
Mm.
Namuuliza, so which engine is that?
Mm.
Hii unajua hii inaitwa 318i. Bro, yani hata ajui ni engine gani. Na huyo ndio mtu umeita akukagulie gari.
Mm.
Mm.
Mimi nafunga gari namwambia, bro, sikia hapa.
Mm.
Usinunue hii. Ndio utakuja na mech mwenye ana understand Bima, ama tu wewe kama ni ndio mech wako, wewe enda ukabuy Vitz.
Mm. Mm.
Because hapa hutaweza. Na utasema hii gari ni mbaya na si gari ndio iko na shida.
Mm.
It is who you are getting to akuchekie dinga.
Mm.
So 400,000 is enough upige color coordinating yako safi. Drip machisha na whip.
Mm. Okay. Damn. Okay. Because I think wengi wetu tuko na hiyo nini, vile umeita number plate mentality. Alafu pia YOM, year of manufacture, kuna kuwaga na hiyo factor. How important is that on your side?
Maintenance.
Mm.
Maintenance. Year of manufacture to me, that basically requires that there is a few extra checks that you need to do.
Mm.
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 Unauziwa gari imetoka Japan, mileage ni 80,000.
Mm. Mm.
Mtu anakuuzia gari iko na unapata ile imetumika huku iko 134,000.
Mm. Mm.
Huyu mtu wa 80,000 by the time yeye anapiga hiyo 134,000, dinga yake ilishachapa mbaya sana.
Mm.
Unaona? Hiyo ya 134,000 yenye ilibaiwa huku bado iko strong.
Mm.
How was the car being used? What works have imefanyiwa? I have my Disco is a 2006 Discovery.
Mm.
Kuna boy wangu ako na ya 2010 alikuwa anataka to trade in.
Mm.
Nimpatie yangu ya 206, anipatie yake ya 2010. Nimemsumbua, amefika mwisho.
Mm.
Yangu ya 206, bro, sahi tukiingia sahi ni Mombasa bila kusimama mahali.
Mm.
What kind of works? How do you understand the car? Who works on your car? Unanipata?
Mm.
So the year of manufacture does not necessarily mean that it is going. Kuna za 2020 sahii ukiangalia majuu bado hajafika Kenya, ni masalvage already.
Mm.
Wengine walishapiga mpaka engine.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Na kuna ya 1980 ukiingia hivi unashindwa what the hell is not happening here.
Mm.
Ushaiona kwa traffic buda una pull up na ka KAC na mtu ako na 200 series anatoka hivi anakuambia we nimekubali.
Mm.
So year of manufacture is fine, but it is not the core factor as to why you should be buying a car.
Yeah, okay.
Yeah.
That makes sense. So saizi nini yako iko Upper Hill? Mm. So this time sasa ni wewe ushatoka kwa shadow ya Mutisia.
Sijatoka kwa shadow ya Mutisia. You can never be the best.
Mm. Yeah.
In this world requires that you have one or two people that you always look up to and talk to.
Mm.
And I have his blessings because so from him being like the dad in my life.
Mm. Mm.
So I have two showrooms and one garage.
Yeah, okay.
So showroom ya kwanza ni ya ma JDM, and then now the next showroom is for BMWs only.
Mm. Mm.
Alafu next to it sasa ni garage, na hiyo ni ya Bima peke yake.
Mm. Mm.
So place nime get hiyo hapo Upper Hill ni kwa Mutisia.
Mm. Oh, okay.
Umeget?
Mm.
So my boss is now, yani mi ni tenant wake in terms of amenipatia place tao yani.
Mm.
That is mtu amekushika mkono hivi na haja
Yeah.
Mm. Mm.
kuachilia yani. So sasa tunaweza kaa tunakaa meza moja na budangu tunapiga biz yani kama
Mm.
My bro.
Mm.
Mm.
ni aje. So kama tunauza dinga sahii, no, ni mtu ako na kampuni yake, mi niko na yangu, and he is very proud of me.
Mm. Mm.
In fact, before hata nikifungua hiyo place, before nifungue mlango, nilimwambia mzee, lazima uingie hapa kwanza unipatie baraka zako.
Mm. Mm. Yeah.
Akaingia akaniambia, Span, sasa utapata pesa.
Mm.
And once he said that, he opened the doors like this.
Mm.
Scorpion Kanga aweka si wewe we ndo hiyo.
Mm. Mm. Ya kwanza hii nini yako ya Scorpion ilitoka gapi?
Scorpion hata haina maana bro. Scorpion ilikuja tu from my boys tu mahali tu yani.
Yeah. Mm. Mm.
Sasa Scorpion
Yeah.
ilikuwa tu jina tu, ilikuwa tu ukiona tu kitu safi yani tu number one Kanga.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa Scorpion ikabakingi tu hivyo.
Mm. Mm. Alafu nachikigiose wengi sana uzushaga juu ya like garage, eh? So garage yako is your name the guarantee? Unajua vile inakuwaga, my name is the guarantee.
Sasa mi niko na garage, lakini ni garage ya gari zangu. Mi I don't work on other people's cars
Oh, okay.
unless on very special occasions.
Mm.
On very special occasions.
Mm.
Nasema Mungu amenibariki na yani niko na garage hapa hill that I only work on cars for myself. I have people I've employed.
Mm.
So maybe kama nilikuzia dinga unataka, you want after sales services, that's what I offer.
Mm.
But if you call me nini nini, nitasaidia pale naweza. But on a business scale, no, it is just my own personal garage for my own personal cars.
Mm. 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 Oh, okay. Okay.
Lakini kuna watu fulani pia I can sort out.
Mm. Mm.
Kama ni rangi, rangi naweza kukupigia, lakini mi sipigangi rangi za pesa kidogo.
Mm. Mm. Mm.
So kama huwezi fika bei, wewe baki tu huko.
Mm.
Mm.
Yeah, ndio hiyo.
Okay. Na hiyo si nini, si kuko, I'm assuming a whole garage maside za apa sio ina kula do mingi sana.
Na si niko na do.
Yeah? Okay. Tunabonga juu ile ni fiscal responsibility. So 400 tuko tunabonga juu ya ndai inaweza kuwa na shida moja mbili. What's the least where mtu anatoka na gari ile uko sure Hakuna shida yote as long as amedu kila kitu.
500 there. 500 uko na dinga fiti. Hata hizo zinatokanga Japan zikuangi mpya, bro.
Yeah, najua.
Na pia hizo pia zikuangi ati 100, lazima utamwaga oil ufanye nini.
Yeah.
So the same thing you can get with a locally used car that is also in that condition. I mean, like, I wish tungekuwa showroom sasa hata ningekuonyesha.
Yeah, I think tutatembea siku moja.
Niko na 500, 600, 400. Na nikikupea saa hii nikwambia wewe twende twazunguka.
Yeah.
Obviously unaweza pata maybe kana bush moja imeisha, kashock kamoja ka on its way out.
Yeah.
Such problems, that is normal wear and tear.
Yeah.
Lakini not something that is going to stop you from going to South Africa.
Si kitu ya engine light.
Hata check engine light, bro, zingine zinakimbianga na check engine light. Inaweza kuwa ni sensor ya oxygen sensor imekufa.
Yeah.
Oh, juu sasa ndio kuja tupige lap, ama one day I'll make a video of now comprehensive how to drive a car with a check engine light and live happily ever after.
That's like Russian roulette.
Ah, gari iko na oil, gari iko na maji, kwanza hiyo number one haiwezi knock.
Yeah.
Water pump iko sawa, hiyo overheat, number one haiwezi knock. So let me go and address that particular check engine light. Could be oxygen sensor, it could be plug zako hazichomi poa, imeisha. Badilisha, maisha iende.
Okay.
I mean, if you can have 1 million shillings and you buy a car for 1 million, that is wonderful. Or you can have 1 million, buy a car for 400,000, spend 300,000 and have a car that you can even sell for 1.2 million and save money. It just depends on how you look at it. But then again, kitu ingine na sasa mambo ya hizi madinga, restoration and stuff, kama una patience usijaribu. Patience. I think kitu moja pia life yangu naweza sema imenisaidia, discipline imekuwa nao ni patience. Ambia majamaa, one day I'll come back and do music. I say, because I record every day actually.
Yeah, okay.
Mi record almost on a daily basis. Nilikuwa tu hapo job nini, oh, sasa okay, time ya studio hakuna, nikaingia hapo mtaa, bedroom ikabomolishwa, nikaweka studio. So nikiingia jioni, what do we have today? There's a couple of producers here and there. Tumejenga nini leo, wanatumianga tu mabeat, nasikiza sawa. Sometimes najiandikia, send over vocal, ni aje nitengeneze hiyo beat. If I have time, I'll make the beat for myself, but siku hizi I rarely do that because I don't have time. Yeah. So tulikuwa tunasema
Yeah, tuko nabonga juu ya nini ndaa, yani ile haikuletei shida.
yeah, si ndio hiyo sasa. So it depends
Patience.
Yeah.
na, it depends with what you
But unasema 500 someone should get a good BM.
fa, bro. So tano uko na, bro, bana, punch. Wewe mi ukinipea punch sahii, mi naenda kubuy gari mbili. Aki ya mama.
Yeah.
Hizo gari mbili nikimaliza kujenga, hii moja ndauza so tano na ingine ndauza so tano. It just depends on how you approach. If you have the patience and you're wise enough. Sasa mtu anaweza shindwa ni aje huyu jamaa ako na gari 50, niko nazo. Mimi ni smart.
Yeah, ina make sense, ina make sense. Yeah. So vile ile time ulikuwa na entourage ya ndai 30, hizo sasa ni hiyo mtu yote imetoka wapi, mtu ya kuzidrive?
Nilikuwa na management yangu ya Emotion Africa.
Oh, okay.
Wao wali come through. Alafu pia niko na maboy wangu tu wawili watatu. Madinga nazo niko mengi kuliko mabeste. But niko na madinga mob kuliko mabeste. Hiyo sitakudanganya.
Yeah.
Ati ile ati geng geng. Ah, bro, madinga ni mob kuliko mabeste.
Okay. Yeah. Hey, inakaa nyi mnafanya that, yeah. The Omolo legacy jo. Buda place yote yuko jo iko proud jo.
Him used to collect Peugeots 504.
Oh, okay.
Yeah.
Oh, so huko ndio hiyo nini ya hiyo jini ya kupenda mandai imetoka hapo.
So yeah. Ndo hiyo, ndo huko sasa.
Okay.
Yeah.
So nini hii vile umerudi ngoma, una work like on an album au unataka tu kuduma singles alafu ujue ni aje?
To be honest, I'm just out here enjoying myself, bro. I'm just out here enjoying myself. I have dope music that I have not released. And sitakufa nazo.
Yeah.
Wacha nipatie watu wanazideserve.
So me, I'm just out here to have a good time and share my experiences in life through music. And also I still, like I said, one of the na feeling ni kama pia mimi ndio wale wase, mimi ni kama nani, mimi ni kama Moses yani. Yeah, ni kazi yangu ni kubebana. So I feel like I still owe this generation, yani that of you can actually believe and achieve through hard work, because there's a lot of compromising that is going on right now.
Yeah.
Na kuna watu, there's people who actually believe in themselves, who feel like this is not the way.
Yeah.
So I want to be, if KOB did it, I can do it. Yeah.
Okay.
If KOB did it, I can do it. So kama naweza amsha bima peke yangu tu hivyo na ifike mahali imefika, kama mi naweza mentor King, hata basi si mi bado naweza run ish hapa tu vile nataka, yani ni set kile nafaa kuset, and when everybody is okay, I'll be happy.
Yeah, yeah.
If I get my flowers, fine. If I don't, big brothers, chronicles,
Yeah.
Mm.
life has to go on.
Yeah, yeah.
Yeah.
Okay, Buda jo, tumeshukuru jo, imekuwa session moja true sana. Ewe unichanua tena juu ya mandae, 'cause mi nilikuwaga moja wale wasi nataka tu kitu ya showroom, but saizi unajua umefanya nikaanza kufikiria si lazima.
Mm.
20, 20, 20, 2015, 2016 nilikuwa na Range. Nilikuwa by Range.
Yeah, yeah.
Mm.
Aje. Gari ya so tatu, flip. Gari ya so nne, flip. Hivo, flip. Hivi, flip. Next thing, Range. Usianzie town ndani bro. Anzia tu hapo tu kwa stage ya nje. Short steps, long vision. I'm so tano, so nne.
Mm.
Kwani Vitz ya, but why are you going for that Vitz?
Yeah, Vitz siku hizi jo ni 1.5 jo. Yeah, yeah.
Mm.
Na kuna Vitz old shape iko kwa baro inakimbia bro, 400,000. Why suffer for no reason? Why si unataka kufika? Sasa kwani lazima ufike na number plate yani? Si wewe uende tu ufike urudi. Sasa ile watu wana pull up show saa hii hapa 31st, watu wataenda pull up na Benzo, pull up na nini. Mimi ndakuja na E36 nilibuy so mbili na nimeset, and I will make more presence na ndasikika. It's mine, I own it. It is the action itself. Mse saa hii kutoka hapa nje bro, mvua imetokea hivi, mse ako na kabitol, wewe unangojea Uber ama mse wa bike mvua ishe, mse atakupita na Beetle yake ameenda home. Imekuwa chapa. And you can afford actually and maintain, but this thing of lazima nitoe hiyo 1.2, 1.3, if you can afford sawa, kama sawa, lakini kama unajua unang'ang'ana, ondokea. There's option B and plan C and plan D. Comfortably bro, yani vinoma sana.
Mm.
Nasikianga mbaya sana nikiona mtu amechukuliwa dinga, umelipa loan 8 months, umebakisha so, umeshindwa miezi 2, wamebeba. Mabeste zangu bro, nimekuwa nao tunafanya live, wanaona, naambia bro, I wish ningekusikia. Naambia usijali bro, now that you understand it through the hard way, just be wise next time. Yeah. If no point of putting all evil, yani, naweza ongea hiyo kitu, naweza iongelea hapa mpaka kesho kutwa bro.
Yeah, sisi umetuchanua jo, tunajua tunachanuka jo.
Mm.
Yeah, si ndio?
Yeah, mi nilikuwa tulikuwa place ingine, but I saw your car.
Yeah, yeah.
Najua nda yako siku hizi ni neighbor. Which is
Oh, umsana bonga juu ya ndai fulani lilikinda.
but it's still, hiyo raiyaa imeifanyia justice.
Yeah. Ime maintain, eh? Yeah, yeah, yeah.
And it's a BF or something.
Ndio hiyo sasa.
Yeah.
Mm.
Yeah, inakuwaga hivyo, I guess ni juu ya kumaintain tu. So buda, tumeshukuru kabisa.
Mm.
Imekuwa ni episode 235, na pia asante kwa kuwa the first guest kwa hii place yetu mpya.
Mm.
Kuna kale ka kitu kana happenigi hapa.
Mm.
Yeah.
Na I want everybody to win, you understand?
Mm.
Yeah, yeah, yeah.
So whatever it is that I live here, may it be the turning point to make Iko Nini the biggest podcast in Africa.
Thanks, man.
Asante, asante jo.
Na itakuwa yani, you get.
Mm.
Yeah, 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 yeah.
Wacha wale watu wanakuja kukaa hapa wakuje pia na good vibes yani, that can actually Exactly.
Yeah, vile umesema tu, small steps, Big vision, eh?
Mm.
So wacha let it impact, make an impact in all aspects, bro.
Yeah. Yeah.
From people's lives, daily lives. Na kimfuko pia yani.
Yeah.
Yeah.
Mfuko ni muhimu, si ndio?
Yeah, for sure.
Yeah.
Yeah. So imekuwa ni 235 kama kawaida, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. And of course kabla tuishie jo, chukua tikiti za Rapcha the Sayantist, Roen Cut 3, the best stand-up comedy show happening on December 16th.
Mm.
Tutakuwa maside za Nairobi Cinema, so make sure tumepatana, si ndio?
Yeah.
Yeah, tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini.